Akaniambia chukua hichi kitabu, akanifungulia ukurasa, akaniambia soma, alafu uone na kile ulichosoma kule vikoje. Nikachukua kile kitabu nikakisoma, ule ukurasa alionifungulia unahusiana na ugonjwa wa kisukari, lakini wanaelezwa mashehe sasa, yani imeelezwa kishehe. Nikasoma pale, nilipofika mwisho wa ile sehemu ambayo alitaka nisome, nikasema huku si tunahangaika tu, huku tunahangaika tu, mambo yote yako huku. Unajua kwa nini? Pale kimeelezwa kisukari, yani yule shekhe mwanachuoni yule ameeleza kisukari mpaka ameeleza, yani ameenda deep sasa, ameenda mbali zaidi, ameelezwa mpaka jinsi ya operation ya mtu mwenye kisukari inavyofanyika.
Sallu ala rasulillah.
Ni shekhe, sio daktari, ni shekhe. Ameeleza mpaka jinsi operation ya mtu mwenye kisukari inavyofanyika. Sasa tuondokane na ghazwatil fikri kwamba kuona ule uzungu ule ndio elimu. Uzungu ni kitu kingine, elimu ni kitu kingine, ndugu zangu. Sio kwamba ukiwa mzungu eti ndio una elimu. Wapi na wapi, wako wazungu mabogas pia hawajui chochote, wako wengi tu. Sasa tusije tukaona kwamba mimi mtoto wangu lazima asome English medium. Tuondoke sasa huko, tuseme mimi mtoto wangu lazima asome madrasa. Na sisi wenye madrasa tuzirekebisha madrasa zetu ziwe na mwelekeo fulani wa kumfanya yule mtoto awe na hamu ya vitu vingine. Yaani tumpe hamu yule mtoto, tumpe hamu ya kufikiria vitu vingine, tusimweke kwenye boksi. Tusimwache kwenye nini? Kwenye boksi, akakaa pale kwenye boksi pa hajui dunia inaendaje. Ile ile kuna kauli huwa inatolewa na mashehe zetu, wanasema alifu be ya wakati huu si sawa sawa na ile. Alifu ni ile ile, lakini katika ufikishaji lazima uwe tofauti, kwa sababu mtengeneza huyu mtoto akija akikutana na katuni ya ushoga ambayo inasambaa sasa hivi kwamba ni kitu kipya, akikutana na ile awe na uwezo wa kujaji kwamba hichi kitu sicho. Yaani kile unachomsomesha kile we mwalimu, akisha kinamguide huyu mtoto kuweza kupambana na huu ulimwengu jinsi ulivyo kwa sasa hivi, na pia kumtia tamaa ya kuwa daktari kupitia huko huko kwenye Qur'an, kupitia huko huko katika hadithi za Mtume, kupitia katika sira, kupitia katika tauhidi, huko huko tunaweza tukapata mambo mengi sana na tukabadilisha kabisa hii jamii ikawa ni jamii ya wanasayansi na wasomi wakubwa ambao ndani ya mioyo yao wana tasawuf, wana nyoyo safi za kuweza kumjua Mwenyezi Mungu ni nani na Mwenyezi Mungu anataka nini katika maisha ya mtu. Ndugu zangu, nisiwachoshe maneno mengi, lakini lengo ni kukusudia kuhimizana, kukumbushana juu ya kuthamini mambo yetu haya ya Uislamu, kwamba jamani, kama tunataka maendeleo, kama tunataka kufika mbali, wenzetu wamefika huko, si kwa kingine isipokuwa kwa Uislamu, kwa sababu sisi tunakai, tumefungwa kwenye tamko la shahada. Hautaki kutoka nje ya hiyo, ukitoka unapotea kama Saidna Umar alivyosema. Kwa hiyo kama hali ndio hiyo, ina maana tupite huku huku kwenye tamko letu la shahada bila kuvuruga chochote. Tutoe watu ambao wataweza kuisaidia jamii. Kwani ukisoma historia, Waislamu wameitawala karne 5 hii dunia, miaka 500. Miaka 500 dunia nzima iko kwenye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Someni historia. Amri inatoka kwa Waislamu dunia nzima, karne 5. Je, walikuwa na elimu gani? Walikuwa na elimu ya Uislamu ambayo ilikava kila kitu. Ukimweka kwenye utawala anafiti, ukimweka kwenye kutibia tibi anafiti, ukimweka kwenye geography anafiti, ukimweka chochote, kwa sababu yale masomo alikuwa akiyatoa Mtume na maswahaba yalikuwa yanapelekea huko. Ndugu zangu, naomba mnisamehe pale nilipoteleza, mimi binadamu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.